Guys, imebidi tumetoka mahali ambapo tulikuwa pale, kwa sababu umejua ukiwa mahali lazima uheshimu tu kila ambacho mtu anasema. So sijui walikuwa wanataka kufanya nini hapo, ikabidi tukaweza kutoka. So tulikuwa tukizungumza wakati huo, tulikuwa interrupted. Hebu niulize, ulisema uliniona wapi?
Kwa channel ya nilikuwa na kwa YouTube kwa channel ya Dave.
Na uko sawa?
Siko sawa kwa sababu nilikupigia juu niko na mashida mingi.
Na sasa kama uliniona kwa channel ya Dave, uliniona kama ninasaidia watu ama what was I doing?
Sikukuona kama unasaidia watu, lakini nataka kujoin group yako, labda unaweza nisaidia.
Kujoin group yangu? Group gani?
Si group yako hiyo uko nayo.
Uko sober?
Eh, niko sober, sijalewa.
Eh, okay. Tuache hayo. Acha nikuulize, ni shida gani uko nayo?
Shida yenye niko nayo kazi, kusomesha ule mtoto wangu ana graduate hii mwaka, next year naenda PP1. Sasa ndo maana
Anaenda PP1. PP1.
PP2 ana graduate.
So ako PP1 ama ako PP?
Ana graduate hii mwaka mwezi wa 11.
Ako PP2.
Ako PP2. Eh, ndo maana nilikupigia simu unaweza nisaidia. Eh.
So ulikuwa unataka nikusaidie aje? Baba yake ako wapi?
Baba yake alikufa nikiwa na mimba ya mwezi 2.
Mimba ya mwezi 2. Hiyo ni mwaka gani?
Siwezi kumbuka kwa sahii, lakini nikipiga hesabu vizuri sahii ako na miaka 6 kutokea kufa.
Na mbona nasikia harufu ya kileo?
Sahii sijalewa. Sijakunywa pombe.
Uko na miaka ngapi sasa?
Mimi ama ya Mimi 28.
Wewe? 28.
Eh.
Eh, na sasa huwa unafanya kazi gani? Umekuwa na mtoto, umekuwa ukisurvive aje?
Nauzanga pombe na sigara.
Pombe na sigara. Oh, ndio.